Of course, kwanza kama ambavyo umetangulia kusema, ni mchezo wangu wa kwanza toka ambapo nimetoka katika uajiri wangu wa msimu uliopita. Kwa upande wangu najisikia faraja sana kwa sababu nimetoka kwenye klabu ambayo kwa asilimia kubwa nimepata nayo mafanikio. Lakini kama unavyojua maisha yetu ya mpira, unapomaliza career yako sehemu fulani, unapokwenda sehemu nyingine, basi unaanzisha maisha mengine yaliyokuwa mapya zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi ni faraja kubwa sana, lakini yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Sasa natumikia wana Singida Black Star, kwa hiyo of course nguvu zangu na akili yangu kwa asilimia kubwa nimeiweka Singida Black Star. Kwa hiyo naamini nitakuwa katika sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nitakuwa na faraja au furaha kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kama ambavyo umesema swala la pili kwamba huwa nazungumza vipi na wachezaji wenzangu. Of course kuna vijana ambao wanachipukia hapo Singida Black Star, lakini wengine kama tayari ambao wameshapita katika klabu kubwa. Of course waga tunazungumza kwa asilimia kubwa sana. Of course ni mchezo ambao ni mkubwa kwa kijana ambaye anachipukia, lakini kwa sisi masinia tunaona kama ni mchezo wa kawaida tu ambao unaweza ukacheza na timu yoyote ile katika Premier League. Kwa hiyo fursa kubwa ni kwa wao vijana ambao wanachipukia, wakipata nafasi waonyeshe, kwa sababu ni nafasi kubwa wao kufika katika hiyo stage ambayo wanatakiwa kufika.
Sawa, kuna swali?
Bado mnacheza na Yanga ambao naweza kusema wako nyumbani, mashabiki, supporters wenu, nyinyi hamna washabiki. Hakuna effect yote hapo kwamba wazee watakuwa wanashangiliwa. Labda je, mnategemea ushabiki wa upinzani mwingine?
Mimi naamini kitu kikubwa zaidi ni sisi wahusika wenyewe ndani ya pitch. Of course tunalifahamu hilo kwamba wao kwa asilimia kubwa wamekuwa ni wenyeji hapa. Sisi tumekuja kwa mara ya kwanza kama ni wenyeji lakini kama wageni. Lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, kikubwa sisi target yetu kubwa ni mchezo wenyewe ambao utakuwa ndani ya mchezo. Tunalifahamu wao ni wana washabiki waliokuwa wengi, lakini sisi hilo hatuwezi kuaffectika kwa namna moja au mbili. Sisi target yetu kubwa ni kuchukua mchezo katika dakika 90 then tupate matokeo. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu.
Asante sana.
Sawa, nadhani tumekamilisha au una la ziada inahusiana na mchezo wa kesho au nje hapo?
Ni mchezo tu, mchezo.
Haya, hilo la mwisho basi, uliza.
Sawa, haina shida.
Haya, karibu.
Sawa, Zawadi, mkiutizama ule msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu 2024 2025, ambapo Singida mmeanza mpaka sasa hivi mko kileleni kwa michezo 8 ambayo tayari mmecheza. Mnakutana na Yanga ambayo kuna baadhi wanazungumza wanasema kwamba huenda siku ya kesho mkaenda kushuka sasa kwenye ule msimamo. Wachezaji sasa mkiutizama ule msimamo na kuangalia timu yenu, kwa namna gani unakuwa unahamasisha kwenda kupush huo mchezo kufanya vizuri?
Kwanza wanaosema wao tunaenda kushuka, hayo ni maoni yao, lakini sisi kama klabu target yetu kubwa kuendelea kubaki pale ambapo tupo. Lakini nikuhakikishie tu kwamba hapo tulipo hatujabahatisha. Nadhani ni michezo 8 mpaka hapo tulipo. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji pale tulipokuwepo kwetu sisi ndio motisha kubwa zaidi. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiendelea kuwepo basi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho